Mbunge wa jimbo la Ukonga na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amesha saini mkataba wa Benki ya Dunia DMDP awamu ya pili na tayari tenda ishatangazwa ya kuanza ujenzi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule na Msongola kwa kiwango cha lami. Silaa ameyasema hayo alipofanya ziara ya kukagua barabara ya Banana yenye lengo la kuona athari za mvua ndani ya jimbo la Ukonga.
Niwashukuru sana wote ambao tumeshirikiana kwenye ziara ya leo. Ni ziara fupi ambayo nia yake ni kuona madhara ya mvua kwenye barabara zetu. Tumeanzia Msongola, Kivule na tumekuja kuhitimisha hapa Kitunda. Lakini ndugu zetu wa Mzinga na wenyewe barabara hii wanaitumia, nawapongeza sana, hongereni sana. Nimekuja kutoa pole kwa niaba yangu binafsi kama mbunge wa Ukonga, lakini kwa niaba ya serikali. Lakini nimekuja kwa uchache kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, mvua hizi zimetabiriwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, na mvua hizi zimeleta maafa maeneo mbalimbali ya nchi yetu, nchi ya jirani na nchi nyingi duniani. Leo tunazungumza hapa wenzetu Rufiji hawalali majumbani mwao. Leo tunazungumza hapa wenzetu Mlimba hawalali makwao. Leo tunazungumza hapa wenzetu Kyela, wenzetu Mbeya hawalali makwao. Kwa sisi wa Ukonga ambao mvua zimeathiri tu barabara kama barabara nyingine nchini, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, tunamshukuru Mungu nyumba zetu ziko salama, lakini barabara hizi zimeharibika nchi nzima, na wapa pole sana. Amesema hapa diwani wa Ukonga, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulisoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati napiga kelele miaka 2011, 12, 13, 14, 15 kwamba zitajengwa barabara za lami, yeye alisema rafiki yangu amekuwa mtu muongo sana. Lakini barabara hizi anazosema diwani wa Ukonga, lami zilizojengwa kwenye kata ya Ukonga, lami zilizojengwa kwenye kata ya Gongo la Mboto, yule rafiki yangu mwaka 2020 aliniambia kuanzia sasa jambo lolote utakalolisema nitaliamini. Tumekuwa tukihubiri DMDP ya awamu ya pili. Barabara karibia zote mlizozitaja ziko DMDP ya awamu ya pili. Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amesha saini mkataba na Benki ya Dunia. Na kwa kuanzia tayari tenda imetangazwa ya barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola. Na mimi nawataka wapiga picha wangu wa jimbo wapige picha barabara nzima hii, kwa sababu ndio itakuwa historia. Wako watoto na wageni, itabidi waonyeshe picha ya maisha tuliokuwa tunaishi. Kama leo wageni wa Ulongoni, wageni wa Mongo la Ndege, wageni wa Mazizini na wa Markaz, tunavyoonyesha kwamba hapa ilikuwa mvua ikinyesha kunakuwa kisiwa. Wa Gongo la Mboto, wa Gongo la Mboto, wa Ulongoni, wa Ulongoni. Wako leo kueleza waamini. Tunatafuta zile picha na video za Mzee Mungi za udiwani mwaka 2010 ili kuwatengenezea tamthilia ama documentary mpya waone leo ilivyo. Leo tupige picha hapa. Mkandarasi ameshatangazwa, Dr. Samia Suluhu Hassan atajenga barabara hii kiwango cha lami kuanzia Banana, Kitunda, Kivule, Msongola inaenda kuungana ile ya Msongola Mbande ambaye hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Na mimi naomba kuwaeleza wananchi wa jimbo la Ukonga, na mwakilishi wa Chief Executive wa TARURA yuko hapa, mwambie chifu barabara hii tuna banana bampa kwa bampa. Kuanzia tangazo nafuatilia, na mimi kwa pesa zangu za mfukoni nitaajiri injinia wa kusimamia kazi hii. Siku ya ufunguzi nitakuwa pamoja na ninyi na nitaleta viongozi hawa, ndio maana nimewaita hapa leo. Akipatikana mkandarasi tunataka tumuone kwa macho, ana uwezo wa kutatua kero yetu ya barabara. Nyinyi huku mnakuja kutembea, sisi huku tunaishi. Nyinyi huku mnakuja kazini, sisi huku nyumbani kwetu. Tunataka mtutafutie mkandarasi mzuri. Wewe bwana umeajiriwa mwaka gani?
2015.
Wewe umeajiriwa 2015, kasema diwani hapa. Mimi 2005 niko kwenye halmashauri. 2009 mradi wa DMDP unaanza, mimi naujua. Na wajueni wote. Wako wengine watumishi waadilifu, lakini wako wachache watachafua picha ya serikali na picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi sitakubali. Mimi naajiri injinia kwa hela yangu ya mfukoni. Tutafuatilia zabuni, Tutafuatilia mchakato wa kumpata mkandarasi, tutamleta kumkabidhi hapa hadharani mchana kweupe na jua linawaka, na tutamsimamia kila siku. Ninyi mtaweka consultant wenu na sisi wananchi wa Ukonga tutaweka wa kwetu, tujue kazi inayofanyika hapa, kwa sababu kazi ikiisha hapa mkandarasi atarudi kwao, sisi tutabaki kuishi na barabara hii. Na siwezi kukubali rais akapambana akapata pesa akazileta Ukonga alafu zisitumike vile vilivyopangwa. Sisi watu wa Ukonga tutasimamia kazi hiyo.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili.